Rasmi, tawi la Huima limeanzishwa mwaka 2021 likiwa na wanafunzi 40, wavulana 20 na wasichana 20. Sadaka yao ikiwa 1500, wakiwa na Biblia 5 ndogo, tenzi 4. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio katika tawi letu. Tawi letu limefanikiwa kununua chombo cha sadaka na kitambaa cha kufunikia. Pia limefanikiwa kupata Biblia ndogo 10 na tenzi 5. Tukiwa tukitumia ngoma kama chombo cha muziki. Ndugu mgeni rasmi, tawi lina changamoto ya vyombo vya muziki vinavyogharimu kiasi cha shilingi 100,000 na Biblia kubwa 5 na tenzi 5.
Kwa hivyo ni lazima tuwe makini juu ya mbwa mwitu wakali waliopo nje. Bwana atusaidie sana. Na cha kuongezea hapo ni kwamba kuhitimu kidato cha nne sio mwisho wa nini? Wa masomo. Kwamba destination ni ile sehemu ambayo umekuwa umeitarajia kufika, au ni mwisho wa nini? Wa safari yako. Kwamba kila mmoja anapokuwa ameanzisha safari anatarajia kufanyeje? Kufika mwisho. Kwa ule mwisho wake ndio kitu kinaitwaje? Destination. Kwa kidato cha nne sio hiyo destination, au ndio makusudio yenu nyinyi? Sio hapo kabisa, si ndio? Sasa ili kufikia hiyo destination inakubidi uwe na nidhamu, ufanye vizuri katika masomo yako, katika mtihani uliopo mbele yetu, kwamba tusipate kadi nyingi za nini? Za mialiko kwa ajili ya harusi. Tunatamani labda kupata kadi za mchango wa nini wa kujiunga na kidato cha nne, vyuo, si ndio mwalimu? Lakini sio michango ya harusi, hiyo hamna. Baada ya mchungaji ameelezea hapo kusema kwa vizuri kabisa kwamba siku zote vitu vizuri huja baada ya kufanyeje? Kuipata hiyo. Wewe ipate tu elimu yako nzuri, piga zako division 1, division 2, uende advance, uende chuo kikuu, upate ajira yako, alafu uone unapokuja wazuri. Mtihani wako ndio utakao kuamlia. Lakini mimi naamini kwamba wote mliofika mahali hapa, wote mliofanya tukio hili, Mungu yupo ndani yenu, na kwa vile Mungu yupo ndani yenu mtafanya vizuri. Sasa labda niwatoe wasiwasi kwamba tunaye mheshimiwa diwani ambaye ni mchapakazi kweli kweli, si ndio? Kwa hivyo pindi nitakapomfikishia risala hii, nina uhakika kwamba ataweza kulishughulikia vya kutosha. Sawa sawa. Lakini na vile vile na mimi niwaahidi sasa, nikiwa kama mwakilishi wa diwani, kazi yangu bwana mimi ni kupendezesha watu kama walivyopendeza hawa. Kwa hivyo na mimi niwaahidi kwamba kama alivyosema mheshimiwa diwani, kwa wale watu ambao watafaulu kwa division 1 na 2, utakapokuwa umefaulu shule yote utakapokuwa umeitwa, nunua kitambaa chako alafu uniform zako zilete kwangu, nitazishona zote bure.
Lakini Mungu amewasaidia, amepata nafasi, mmefika hapa. Ni ishara ya kumpongeza Mungu. Makofi mazuri kwa Mungu wetu aliye hai. Pamoja na kwanza na wengi, lakini mmemaliza wachache. Ni sawa sawa na mbio. Unapokimbia riadha, mnaweza mkawa mmekimbia mkiwa na watu wengi, lakini mwisho wa siku mnamaliza watu wachache. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani, na katika usafi. Vijana wamehitimu kidato cha nne, ninaomba msije mkadharaulika. Wakati mwingine mnaweza mkakatishwa tamaa. Si wakati wenu kukata tamaa. Mtu yeyote asije akakudharau kulingana na umbile lako. Mtu yeyote asije kukatisha tamaa kulingana na juhudi zako. Tunatamani katika kazi hii, wakati mwingine watu wengi wamenyanyapaa, wameshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya maneno ya kuwakatisha tamaa. Hautaweza, hautafanikiwa, hautaendelea mbele. Angalieni wakati wa kukatisha tamaa. Hapana, ni wakati wa kusema kama Paulo alivyomwambia Timotheo, angalia Timotheo, mtu yeyote asije akaudharau ujana wako. Ninaamini kwamba hatuna watu ambao ni legevu, hatuna. Tuna watu ambao tunajua ni viongozi, tunaenda kuwatuma mwaka 2025. Ikifika mwaka 2030 viongozi wetu wameshapatikana.
Amen.
Walimu wamepatikana.
Amen.
Maaskari wamepatikana.
Amen.
Manesi wamepatikana.
Amen.
Wasomi wamepatikana.
Jipanga kikamilifu, hivyo nimetoa hata ahadi kanisani, baada ya sherehe kufanyika nitatoa zawadi kwa ajili ya maombi, wachungaji wanifanyie maombi basi ili niweze kupata division 1 ya single digit. Hivyo Mungu awatie nguvu na kuwalinda, lakini pia na wale wanafunzi ambao tumewaacha shuleni, Mungu awatie nguvu na kuwalinda waweze kujisomea vizuri.
Kwa majina naitwa Diana Mwita Sagile, ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Ngalani Sekondari. Mahafali ya leo yamenifurahisha na yamenifundisha kwa sehemu, kwa sababu kuna wengine wanaokuja huko nyuma walioko kidato cha tatu, cha pili na cha kwanza watajifunza kupitia hii ili kuweza kuendelea kupata elimu vile vile na kuendelea katika masomo yao vizuri. Shukrani zangu kwa kanisa kwa kutufanyia sherehe ya mahafali, tunashukuru sana. Tunaona kuwa wana ushirikiano nasi wanafunzi. Kwa wale walioachia uongozi, cha kuwashauri ni kuendelea kushirikiana na viongozi wao vizuri ili waweze kufikia tamati kama sisi tulivyofikia.